Mjadala wa iwapo kura ya maamuzi itafanyika ama wabunge watatoa uamuzi dhidi ya mapendekezo ya ripoti ya BBI bado unaendelea kushika kasi, huku naibu wa rais Daktari William Ruto akiwasihi viongozi kuwapa wananchi nafasi ya uamuzi na iwapo watafanya kura ya uamuzi.
Hii ripoti ya BBI, sehemu kubwa, karibu 90% itatekelezwa na idara za serikali na wizara za serikali. Ingine itatengenezwa na commissions ambazo ziko za kikatiba, ingine itatekelezwa na bunge. Kubadilisha sheria, kurekebisha sheria itafanyika na bunge, na hiyo ni asilimia karibu 95, 99 ya hiyo report inaweza kutekelezwa bila ya matatizo yoyote.
Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka alisema kuwa anaiunga mkono ripoti ya BBI, akisema kuwa inalenga kuwaunganisha Wakenya, akiongeza kuwa kila Mkenya ana jukumu la kuisoma ripoti hiyo na kuielewa.
Kwanza kila mtu asome. Kama kuna nyanya hawezi kusoma, asomewe vile vile na aelezewe so that they can own it. Ambao wanajua mambo ya kisheria, wasiojua, kila mtu wafanye mazungumzo. Therefore, in my view, town hall meetings will be very important.
Aidha, kiongozi wa wengi katika bunge Aden Duale alionekana kumkosoa kiongozi wa chama cha ODM na kusema kuwa Raila Odinga anajipigia kampeni ya kuwa waziri mkuu, huku akieleza kuwa ripoti hiyo imeweka wazi kuwa atakayepewa nafasi hiyo ni mwanachama kutoka chama kilicho na wengi katika bunge.
Nilikuwa nataka parliamentary system. Ilipotoka mimi nimesema high through. Mimi ile kitu nilikuwa nataka sikupata. Wacha Kenya iendelee. Ile mabadiliko BBI imelete karibu 80% ni sawa, mulete bunge ili tulete mabadiliko vile rais amesema.
Ni mdahalo ambao sasa umeshika kasi wa ripoti hii na unaendelea kupamba moto.
Kama unataka referendum, usitupigie kelele sisi, kwenda chukua 1 million signatures kama ule jamaa Mturkana Dr. Okuru, utuletee bill. Kama tunakubaliana na wewe, tupatane kiwanjani.
Georgina Magondu, K24 Wikendi.